Kumail, ilmu ni bora kuliko mali kwenye kuelewa, lakini kuna watu hawaelewi hilo. Kwa nini? Alilmu yahrusuk, elimu itakulinda, wa anta tahrusu almal, na wewe unailinda mali. Elimu itakupa ulinzi, itakulinda, bali hiyo elimu italinda mali yako, kwa sababu una elimu utajua kufanya tadbiri katika mali yako. Lakini almalu wa anta tahrusu almala walmalu tankusuhu an-nafaqa, na mali inapunguzwa na kutoa. Walilmu yazku ala al-infaq, na ilmu inaongezeka kwa kuitoa. Wa fi riwayatin ala al-amal, walilmu yazku ala al-amal, na ilmu inazidi inakuwa kwa kuitoa, kwa kufanyia amal. Walilmu hakimun, na ilmu ni hakimu, ndio inahukumu mambo. Elimu ndiyo inayohukumu mambo. Walmalu mahkumun alayhi, na mali ni yenye kuhukumiwa. Ya Kumail, mahabbatu alilm dinun yudanu biha, ewe Kumail, mapenzi ya kuipenda ilmu ni dini ambayo watu huabudu kwa dini hiyo. Alilmu yuksibu alalima at-ta'ata fi hayatihi, elimu inampa wanawachuoni taa katika uhai wake. Wa jamilu al-uhduthati ba'da wafatihi, na uzuri wa mazungumzo wa utajo baada ya kufa kwake, atatajwa kwa kheri. Wa sani'atu almali tazulu bizawalihi, na sanaa ya mali itaondoka kwa kuondoka yeye. Akishakufa watu watagawana mali, khalas, kadhia imeisha. Ya Kumail, mata khuzanu al-amwal wa hum ahya'un, ewe Kumail, wamekufa waliohodhi mali na hali ya kuwa wao bado wako hai, shakufa. Walulamau baqun ma baqiya ad-dahru, na maulama ni wenye kubakia muda wa kubakia wazama, muda wakati upo na maulama wako hai. Wanatajwa maulama Ash-Shafi'i, Ahmad na wengine walikuwa kabla yao na walikuja baada yao, ha? Abu Hanifa, Malik, Ash-Shafi'i, Ahmad rahimahumullah ta'ala, Sufyan ibn Uyayna والثوري والأوزاعي وابن المبارك البخاري ومسلم وأبو داود والترمذي والنسائي وابن ماجه والدارمي وابن خزيمة وابن حبان كأنهم أحياء، kana kwamba wako hai, labda wako mahali fulani hivi, lakini washakufa miaka mingi iliyopita. Je, katika wakati wao hakukuwa na matajiri? Wewe wamjua tajiri gani katika wakati huo? Atajwe kwa lipi sasa?